Mshumaa ni chombo kilichoundwa kwa makusudi makuu matano. Kusudi la kwanza ni kutafutwa. Ni wakati gani watu wanaona umuhimu wa kutafuta mshumaa? Nafikiri ni wakati wa giza kuu, wakati sola imezima, hakuna chemli wala kibatari. Kusudi la kutafuta mshumaa ni hitaji la watu kupata mwangaza. Why? Kwa sababu bila mwanga hakuna shughuli inayoweza kuendelea. Wakati wa giza huwezi ukaendelea na shughuli yoyote. Hii inamaanisha kwamba watu hawatafuti mshumaa kwa kuwa una thamani kwao, bali kwa sababu wanahitaji jibu kutokana na giza lililowazunguka. Lakini hatua ya pili ya mshumaa ni kuchomwa. Hatua hii ni mwanzo wa mateso ya mshumaa. Mshumaa utachomwa kwa kiberiti, mshumaa utachomwa kwa moto wa kuni, mshumaa utachomwa kwa moto wa gesi, na mshumaa utakuwa unachomwa kwa kusudi moja tu, kwamba mshumaa uweze kutoa mwanga. Pindi mshumaa unapokuwa unachomwa, hutoa mwangaza na ghafla giza hukimbia, na hapo ndipo tumaini juu ya watu hurejea. Wale ambao walikuwa wanachoma mshumaa sasa wanapata tumaini kwa sababu mshumaa umechomwa. Hatua ya tatu ya mshumaa ni kuteketea. Baada ya kuchomwa mshumaa huiendea hatua ya tatu ya kuteketea. Hiki ni kipindi kigumu zaidi kwa mshumaa kwa sababu watu hawatauzingatia tena mshumaa, maana wanaendelea na shughuli zao. Lazima wataendelea na shughuli zao. Walioshindwa kupika wakati mwanga haupo, mshumaa ukishaanza kuteketea, ukiwa umewaka, watarudi kuendelea kupika, kusukana wataendelea kusukana, waliokuwa wanasoma wataendelea kusoma. Wakati wa giza lote ambalo lilikuwa limewasumbua sasa limeondoka na tumaini jipya limekuja, watarudi kwenye shughuli zao. Hakuna anayeweza kuonea huruma mshumaa katika hatua hii. Kila mmoja hufurahia mwanga wake na huutumia mwanga wa mshumaa kwa ajili ya kutimiza mambo yake mwenyewe. Hata mshumaa unapoangusha machozi yake bado hawatayaangalia. Utasikia watu wakijali mali zao, utasikia mtu akimwelekeza mtu mwingine, sogeza kochi pembeni, mshumaa usije ukaliunguza. Hatua ya nne ya mshumaa ni kuzimika. Hapa ndipo mwisho wa maisha ya mshumaa. Machozi ya mshumaa husalia yamesambaa na yamekauka kabisa. Huwezi kuona mshumaa ukitoa mwangaza wake tena. Utaona mshumaa, bali utaona mabaki ya machozi yake yaliyogandamana, aidha ni kwenye stuli, ni kwenye eneo lolote ambapo ilikuwa imewekwa. Mabaki haya yanakuanguliwa na kisu au chombo chochote chenye ncha kali na yanaondolewa na kutupwa nje ya nyumba. Hatua ya tano ya mshumaa ni historia. Mshumaa au mabaki yake yatatupwa nje na kutokuwa tena na thamani ya kukaa ndani. Tatupwa nje ikiwa ni jalalani au mazingira yoyote ambayo hayafai. Lakini mshumaa utaacha historia kwa sababu utaacha maneno ndani ya vinywa vya watu wakisema, kama usingekuwa ule mshumaa jana, tusingemwona yule nyoka chini ya meza. Kama usingekuwa ule mshumaa mwaka juzi, sijui ningefaulu vipi mtihani bila kusoma. Kama isingekuwa ule mshumaa, kama usingekuwa ule mshumaa. Maneno kama hayo yatasikika kwenye vinywa vya watu wakizungumza. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba kama ulivyo mshumaa ndivyo watumishi wa Mungu wanavyopitia hatua mbalimbali katika utumishi wao kama mshumaa unavyopitia. Hatua ya kwanza kwa watumishi wa Mungu ni kutafutwa. Elewa kwamba Mungu humtafuta mtumishi wake ili amjenge kufikia lengo lake la kutafutwa na kufatwa na watu kwa ajili ya kuwahudumia. Kama vile mshumaa ambavyo unatafutwa kwa ajili ya kutoa mwangaza kwa watu, ndivyo ambavyo Mungu humtengeneza mtumishi wake ili amfikishe kwenye lengo la kufatwa na watu kwa ajili ya kuwahudumia. Watu hawatakutafuta wewe mtumishi bure. Watu watakufuata ili wapatie nuru katika mambo yao mbalimbali ambayo yametandwa na giza. Biblia inasema wazi kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wagonjwa, waliofungwa na watu mbalimbali walio kwenye mateso watakufuata ili kupata majibu yao. Kile kitabu cha Isaya sura ya 42, Isaya sura ya 42 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nimekushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Hatua ya pili kwa mtumishi wa Mungu ni kuchomwa kama ilivyo kwa mshumaa. Mungu na watu watakuwa na vipindi tofauti tofauti vya kukuimarisha kupitia nyakati ngumu. Hapa nazungumzia nini? Ninamaanisha utakutana na maneno magumu, mapito mazito, maumivu na hata kusemwa vibaya na watu uliowasaidia au kuwatendea mema. Shawahi kuona mfano wa dhahabu jinsi inavyong'aa? Dhahabu ili ifikie thamani yake, yule mtu anayehusika na kupima thamani yake huichukua na kuiweka katikati ya moto, na ili anayechoma agundue dhahabu imefika kwenye thamani yake, ni pindi ambapo ataanza kuiona sura yake ndani ya dhahabu. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya, ndivyo ambavyo mapito yanafanya, ndivyo ambavyo magumu yanafanya. Hakuna pito wala gumu ambalo utakuwa unalipitia kama mtumishi wa Mungu na lisiwe na maana kwa ajili ya kuichora sura ya Mungu ndani yako au kukuimarisha katika maeneo ambayo Bwana amekusudia. Zaburi sura ya 66 mstari wa 10 hadi wa 12, Biblia inasema, kwa maana umetupima, e Mungu, umetujaribu ilivyojaribiwa fedha. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Hatua ya tatu kwa mtumishi wa Mungu kama ulivyo mshumaa ni hatua ya kuteketea. Huu ni wakati wa upweke katika huduma. Watu wengi ambao umewahudumia wanaweza wakaendelea na shughuli zao baada ya kuwasaidia, baada ya kupata mwangaza uliotoa, lakini wanaweza wakakuacha ukiteketea mwenyewe katika nyakati zako zingine mbalimbali ambazo ungewahitaji kwa namna moja au nyingine. Hakuna wa kukutia moyo, utamuona wa kukufuta machozi. Unaweza kusimama kukwambia, unaweza kusimama, unaweza kuendelea, unaweza mtumishi wa Mungu. Huo wakati unaweza usiwepo tena. Unaweza kuwaza ada ya mwanao shilingi 20,000 unaipata wapi? Na ghafla kuna message inaingia, mtumishi wa Mungu, asante kwa maombi yako, maana leo nimelipia watoto wangu ada yote ile milioni 6. Umelala njaa na unapigiwa simu na mwamini mwenye furaha kubwa. Mungu akupe maisha marefu mtumishi, nyumba yangu imefika kwenye lenta sasa. Haya yote yanaweza yakawa ni mambo ya kuumiza, ya kuchosha, ya kukatisha tamaa, lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 2 hadi wa 3, ambayo ni ahadi ya Mungu. Biblia inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimekutoa Misri kwa kuwa mkombozi, kuwa ukombozi, nimekutoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Ni ahadi ya Mungu. Ni ahadi ya Mungu wakati unapita kwenye moto kuwa pamoja na wewe kama mtumishi wake.
Hatua ya nne kwa mtumishi wa Mungu, kama ulivyo mshumaa, ni hatua inayoitwa kuzimika. Hii ni siku yako ya mwisho wa safari yako hapa duniani, mtumishi wa Mungu, baada ya utumishi, wakati wa kukusanywa na kurejea kwa Mungu aliyekutuma, wakati wa kukaribishwa na Kristo kama shujaa katika ufalme wake mbinguni. Ni wakati ambao utakuwa kuna nyimbo za matumaini: tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana akinikaribisha kwake. Karibu upumzike. Ni muhimu kuzingatia mwisho mwema katika utumishi wako. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Nasema maneno kidogo pale. Biblia inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo akizungumza kwa Timotheo kwamba amemaliza mwendo wake, amepiga vita vizuri, mwendo ameumaliza, lakini imani ameilinda. Hatua ya tano kwa mtumishi wa Mungu inaitwa historia. Hukuzaliwa kwa ajili ya kusoma historia za watu wengine. Mungu amekuita na kukupa fursa ya kumtumikia kwa ajili ya kuacha alama katika ulimwengu huu. Yesu amekuita ili apate nafasi ya kujifunua kwako. Alijifunua kwako na amekusaidia kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuacha historia. Wito, kusudi na maono vimekusudia juu yako kuacha alama nzuri, kumbukumbu nzuri juu ya maisha haya ya sasa. Mtumishi wa Mungu, nikutie moyo kwamba kama ambavyo mshumaa unapita kwenye hatua zake tano, ndivyo ambavyo Mungu ana nyakati zake tano kwa ajili ya kusimamisha jina lake, kwa ajili ya kusimamisha ufalme wake. Hata kuacha, hata kupungukia. Kaza mwendo, maliza mwendo kwa imani ukiwa umeilinda, na hakika thawabu ya Mungu